Daraja lile, Mheshimiwa Waziri, kila inaponyesha mvua huwa tunafunga. Lakini leo Dar es Salaam tunajiandaa kuoperate biashara masaa 24. Na mimi leo, Mheshimiwa Waziri, ninaanza ziara ya muda wa siku 5. Ziara ambayo itaanza saa 2 ya usiku na kuisha saa 11 alfajiri. Leo naanza ziara itakayoanza saa 2 usiku itakayoisha saa 11 alfajiri. Mheshimiwa Waziri, lengo la ziara hili ni nini? La kwanza, tumesema miradi ioperate 24 hours. Mchana ni kweli tunaiona inafanya kazi, lakini je, usiku inafanya kazi? Nani shuhuda kutueleza kuhusu usiku? Lakini mbili, tumesema tunajiandaa kufungua biashara masaa 24. Je, tumekwisha soma ruwaza ya tabia ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa nyakati za usiku? Have we now learned the behavioral pattern of our city, especially kwenye muda huo wa usiku? Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia tukafanya hiyo ziara usiku tuone ruwaza ya tabia ya mkoa wetu ukoje. Na tumesema kwa baadhi ya maofisi yatakuwa wazi masaa 24 pia. Kwa mfano ofisi ya ardhi itakuwa wazi masaa 24 ili wale watumishi ambao hawajapata nafasi kwenda kuchukua hati zao, kupeleka malalamiko yao, watamkuta naibu kamishna, lakini zaidi pia watawakuta watendaji wengineo. Na moja ya barabara ambazo tutazikagua, Mheshimiwa Waziri, ni hizi barabara za mwendokasi pamoja na mabarabara mengine yote, ili sasa dhana ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma kwa Watanzania kwa kweli iwe kwa masaa 24. Kwa leo na watumishi wenzangu tutaanza ziara hiyo ya usiku non stop for 5 days ili tuweze kuangalia. Sasa kwa wale ambao mmekwishapewa taarifa kwamba mkuu wa mkoa atapita na msipokuwepo na wizara yenu pengine ikawa iko kwenye wizara ya Mheshimiwa Bashungwa, maana yake nitampa taarifa. Kama ni mtu anayehusika moja kwa moja, naamini atamchukulia hatua zinazostahili.